Tuko naye Fatma Mohammed ambaye ni media personality. Leo nimejua ni mwigizaji pia kumbe Fatma. Ulishawahi kumuona kwenye, ilikuwa ni K24 ile?
Ehe, K24, na pia kwenye NTV, kwenye Pambazuka National Lottery, kwenye Citizen TV, Art Galore, vipindi ni vingi.
Yes. Yes.
Kwenye media muda gani saizi?
Kama miaka 16 sasa.
Oh.
Wacha.
Yeah.
Are you serious?
Ehe.
Fatma Mohammed ambaye pia ni founder wa Wellness KE.
I know. KE.
Ambayo inahusika na nini?
Yes, inahusika na mambo na afya, afya ya wanawake, hususan mambo na afya kuhusu kizazi cha mwanamke, yani reproductive health, specifically uterine health. Kwa hivyo kwenye WellnessKE napenda sana kuangazia masuala ambayo yatasaidia wanawake ili wapate kuboresha afya yao kupitia kujifunza, yani kwenye social media, na pia mara nyingi tunafanya webinars ili tuwe na madaktari pia wanakuja wanapata kufunza wanawake mambo mengi.
Okay.
So it's a lot ambayo tunafanya.
Mbona wanawake?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke na pia nimepitia shida kama hizo. Na pia napenda sana kuzungumza na wanawake, yani madada zangu, kwa sababu ikifikia kwa mambo yote ambayo yanahusu uterine health au kizazi cha mwanamke ni mambo ambayo sio wengi wanapenda kuzungumzia. Wengi wana haya kuzungumza kuhusu mambo hayo, na kwamba mimi naweza sema kwa vile nimepitia na najua ule uchungu na pia yale matatizo na changamoto, nikaamua afadhali niweke masuala kama hayo kipaumbele, niyapatie kipaumbele.
Yeah. Fatma, tulikuwa tunakuona kwenye runinga, watu wengi wanashangaa, jamani, Fatma alienda wapi?
Ehe.
Kwa sababu sasa hivi wewe ni sauti, you are just a voice over, a voice actor.
Yes, a voice actor. Yeah, yes.
Tuanze kwanza, Fatma Mohammed ni nani, alafu kisha utatueleza ulienda wapi.
Ehe, mimi okay, nilianza kama TV presenter na nilianza miaka mingi kama when I was 20 years old. Kwa sasa I'm 36, so hiyo ni kama about 16 years. And at that time nilianza kwa kulikuwa na mashindano ya MTV Base, walikuwa wamekuja Kenya.
Ah, ulifanya VJ? No way.
Yes, MTV. Yeah, MTV VJ wakija Kenya, alafu wakawa wanatafuta like a host.
I remember that. Nakumbuka.
Alafu I was in the competition. So mi nilikuwa nimetoka Mombasa, so I had to come to Nairobi because it was down to about three of us. Alafu they picked the guy, but then after that, hopefully kwangu mimi nikapata kazi na Citizen TV. So I started on Power Breakfast with Kobi Kihara and Johnson Makazi.
Ah.
So my show used to air during the Power Breakfast.
Fatma ni mzaliwa wapi?
Mombasa, Pakistan.
Ah, Pakistani.
Ehe.
Unasoma wapi pale Mombasa?
Mama Ngina Girls. Ehe. Ah, ushaona ushasema
Unatoka familia?
Maadui zetu, Matuga Girls. Maadui zetu hatupendani.
Hatupendani, hatupendani.
Ah, hatupendani kabisa. Compare.
Ipo kabisa, yeah. But mimi ni mzaliwa wa Mombasa, alafu pia nikasomea kule, kila kitu kule, lakini kikazi of course ikabidi nije huko, maana at that time nikiwa Mombasa, when I was trying really hard kufanya kazi kwa media, niligundua kwamba it was very hard for me kupata kazi nikiwa Mombasa, unfortunately. Yeah, so ikabidi nije Nairobi, na nilivyokuja Nairobi, luckily ndo ikawa hiyo competition ya MTV Base, alafu I started with Citizen.
Yeah. I went for that audition at Wild Waters.
Really? No way!
I failed terribly.
Uongo. Mungu naye ni nani?
Ulikuwa huko?
Ah, ah.
Oh.
Nilienda audition ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa sana.
Talia ndo alikuwa host.
Yes, I remember she was the host. Oh my God, that's nice.
Niliingia kwenye chumba nikaambiwa, kwa sababu unajua mko wengi kibao. Sasa time yako ikifika, ukipanic and it's a few seconds of you proving.
Sana. Ehe. Yeah.
That's it.
Kabisa.
Uende hata round, sikuona hata round ya pili. Sikuona round yoyote.
Really?
Mchujo wa kwanza.
Ah.
Nilio ya kwanza nikaambiwa, madam, go home.
Out ni nje.
Kumbe ulikuwa top 3 mwenzangu.
Nilikuwa nikaja Nairobi, alafu after hapo sasa ndo I started doing the media jobs nikiwa huko.
So ina maana kwamba media ulikuja sasa ukaisomea ama muda ule ulikuwa ushaisomea tayari?
Ah, sikusomea kabisa, yani tokea nikiwa mdogo nilijua it's something I really wanted to do. Alafu nikiwa high school nakumbuka there was a club ilikuwa inaitwa Junior Achievement, and walikuwa wanatuuliza like, "What do you want to do?" So wakawa wanatupatia chance, ni kama unakwenda unaona, like I actually went to Standard Media ya Mombasa kule, wakaenda wakanionyesha print media, wakanionyesha kila kitu, and that's when I established for me nimependa sana mambo na TV.
Ah.
Yeah, so after hapo ndio afterwards I knew lazima nifuatilie na career kwa media, specifically TV presenting.
Okay. So wakati uko umesema primary umeenda wapi?
Primary St. Augustine's.
Ah, St. Augustine ilikuwa ni wewe inakuwaga ya masonko.
Yes.
Uptown.
Nilipromisiwa kupelekwa mpaka leo.
Uongo. Ah, ah.
St. Augustine ilikuwa like it's one of the posh schools.
Kwa hivyo inamaanisha kuwa ni ametoka familia ambayo iko fresh.
It was a boarding. Ama vipi, Fatma?
Yeah, naweza sema hivyo.
So katika kukua kwako huku, journalism, I mean, ama wanahabari ndio ilikuwa at the top ama kulikuwa na kitu kingine?
Yes. Yeah. Yani nilikuwa nataka sana kufanya kazi kwa media kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa I had the confidence, yani nilijua I really wanted to be before the camera, in front of the camera. Alafu pia kwa sababu I grew up watching a lot of TV, nilikuwa nikiwatch sana CNN. Na nilipenda sana kuona kina Zain Verjee, all the other hosts. Nilikuwa nikiona TV naona this is something mimi mwenyewe naweza fanya. So also pia of course at that time ilikuwa ukiangalia TV unaona kina Catherine Kasavuli, all the greats.
Ah.
Kila nikiwaona nilikuwa najua ni kitu ambacho mimi mwenyewe ningependa kufanya.
Okay.
So unfortunately naweza sema sikusomea, but nilikuwa na hiyo passion, na kwa sababu nilikuwa kwa ile competition ikani expose to more people in the media, nikawa nikienda auditions all the time.
Okay. All right.
Yeah, and then that's how I landed the jobs.
Did you ever go to school?
Yes, I did, but I studied IT. I did not study media.
Okay.
And I also nilijua yani at some point ya kwamba unajua mara nyingi kwa mtu yoyote ambaye anaingia kwa TV, eventually huwa una end up kwa news, yeah? Most people watakwambia, ah, unaanzia hapa lakini utamalizia kwa newscaster. Lakini kwangu mimi naweza sema I never really wanted to be a newscaster. I wanted to be a presenter because I really wanted, nilitaka sana yani personality yangu ionekane kwenye TV na pia kipindi chochote nifanye. Na kwa vile vipindi ambavyo nimefanya kwenye Citizen ilikuwa ni kuhusu art na events. Kwenye K24 ilikuwa Kikwetu Super Chef, so ilikuwa ni mambo na mapishi. Kwenye NTV ilikuwa ni Pambazuka National Lottery, ilikuwa live show, ni game show. So it's my personality, yani mimi nafanya vitu tofauti.
Una uwezo wa kufanya vitu tofauti.
Yes.
Unajiitaga pia Fatma Sparkle.
Ehe.
What is that? Huh?
Why not sparkle?
Allah.
Why not?
Allah.
Yeah, nilikuwa mi mwenyewe napenda sana yani mi ni mtu ambaye napenda kuwa very positive about life. So kwangu mimi representation ya kusparkle, it means positivity.
All right.
Yeah.
Tunapiga naye story huyu mdada ambaye she is a media person. Unasema unaingia pia kwenye uigizaji.
Ehe.
Ushaingia actually.
Nishaingia kabisa. Kuna kipindi kwenye NTV, Pieces of Us.
All right.
Alafu pia nafanya sana animation na kuna zingine hizi telenovelas, but I voice, yani kutranslate kwa Kiingereza vile vipindi vya Kispanish na translate.
Ah. Oh, wale zile za nazijua zile wanaongea Kiswahili, Klemo, zile vipindi wanaonaga.
Ushazijua?
Nishaziona hizo, nishasikia pia za Kiswahili.
Ehe.
Mi najua za Kikuyu.
Eh, zipo pia kabisa.
Ni za Wahindi lakini Wakikuyu wanaongea Kikuyu hapo ndani. Za Kitaita, Klemo, zikitoka tutakwambia.
Sawa.
Fatma Mohammed, tumerudi. Ndio hiyo umeingia zako Nairobi sasa kupitia MTV, MTV VJ, yo, I mean that program.
Naam. Yes. Yeah.
Umeanza kufanya kazi Citizen kipindi hicho, then uliendaje endaje sasa hizi sehemu zingine ambao ulikuwa mwanahabari?
Niliendelea na okay, kwa mtu yote ambaye ako media anaelewa kwamba lazima ufanye auditions, ni kama majaribu. Kwa hivyo kwangu mi nilifanya audition sana kwa TV shows na ile ilinipatia ule uzoefu wa kuwa more comfortable mbele ya kamera.
Yeah.
So baada ya kufanya kazi Citizen, tena nikapata kipindi tena na K24, kipindi kinajulikana kama Kikwetu Super Chef ambayo ilikuwa wanatafuta mpishi. Alafu pia baada ya hapo tena nikafanya na NTV kipindi cha Pambazuka National Lottery tukipatia watu pesa, mashabiki na and all that. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi kwa media kupitia tu auditions, yani nimekuwa nikihakikisha kwamba nikisikia kuna opportunity bado I show up, najaribu na nikipata naendelea.
Nilikuwa nakuuliza earlier on, wewe ukiwa mtoto wa kipwani, Muislamu, kumekuwa na ugumu gani ama urahisi gani like getting into this opportunity?
Naam.
Kwa sababu wengi utawakuta kwamba labda dini saa zingine inawakazia.
Kabisa.
Kwako wewe imekuwa vipi?
Imekuwa okay, kulikuwa na changamoto sana, maana ukiangalia kipindi kama hicho cha Pambazuka, ilikuwa ni lottery show na kuna wengi ambao ni Waislamu hawakuwa wanakubaliana sana nayo.
Ah.
Lakini kwangu mimi nilijua kwamba hichi ni kipaji ambacho Mungu amenipatia. Nikiwa Mombasa, nikiwa nyumbani, nilijaribu sana kufanya kazi kwa media kama vile nimekueleza off air. Lakini haikuwezekana. Yani nilikuwa kila nikienda kwa different stations sipati hizo kazi.
Kwa sababu gani ulikuwa upate?
Okay, naweza sema labda ilikuwa miaka, umri wangu, kwa sababu ilikuwa kitambo sana. Alafu pia juu yake kulikuwa tayari kuna wengi ambao tayari walikuwa kwenye hizo stations, so hawakuwa wako na ile open mindedness ya kujaribu mtu mpya, mtu msichana mdogo. Sasa mi kwangu mimi nilikuwa najua sana, nataka sana kufanya kazi kwa TV. Na Mombasa hakukuwa na opportunity za kufanya kazi kwa TV. So nikaona Nairobi is a better opportunity, would give me a better opportunity. Alafu pia ndo hiyo competition ya MTV Base ilikuwa inatafuta video VJ ambayo ni host, TV host. So nikaona it would be precise kwangu mimi kuja all the way. Of course kuna changamoto kupitia mambo na dini, kwa sababu ukifanya kazi kama hii, kwangu mimi I don't take it as anything else. Nafikiria ni kama vile mtu maybe amezaliwa na kipaji cha kupaint, cha kuimba. Mi kwangu mimi nimezaliwa na kipaji cha kupresent. Na nimejaribu sana kutafuta kazi kwa stations ambazo ni za kidini, lakini hawajanikubali sana. Kwa hivyo mimi niliona afadhali nijaribu vile nitakavyoweza, because you can't really do too much katika hii industry. At the end of the day ni kazi, unaichukulia kama kazi. When you show up unajua umeandikwa kwa sababu ya kuna message unapatiana au kuna client ambaye anataka kitu fulani. Kama you fit the profile unapata kazi na unafanya.
Katika huku kuhamahama ama kusonga katika kutoka sehemu moja hadi ingine, ushawahi kutana na kisa ambapo labda walikufuta kazi pasi na matarajio, labda ikakuumiza, labda it got you off guard?
Naam. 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 Yeah.
Has that happened?
Most definitely. Ina happen, na mtu yote ambaye anafanya kwa media au kwa TV atakwambia very common. Na labda tutaingilia kuhusu mambo na afya yangu. Najua kuna time ambayo nilikuwa mgonjwa sana nikiwa na fibroids, alafu pia nikapatikana na ugonjwa unajulikana kama deep vein thrombosis ambayo ni blood clot kwa mguu. Na during hiyo time pia nilifutwa kazi kwa sababu ukiwa na deep vein thrombosis you cannot walk, so hauwezi kutembea. Na hii ilikuwa ni show ambayo lazima niende kwa studio ni record, so kwa vile maybe they saw me as a liability, unfortunately. So mambo na tuseme contract kukatizwa ama nini ni mambo ya kawaida, watu wote ambao wanafanya kwa media wanajua. Lakini sio ati ni media pekee, kazi zingine pia naona it's the same. Lakini kwangu mimi nilijua kwamba nikiingia kwa industry kama hii lazima niwe natumia kipaji changu, lakini pia na biashara zangu.
Wakati huo ambapo una ufutwa kazi ama I mean the contract was what was it?
Yes.
Yani it was terminated na upo ugonjwa, ulijihisi vipi?
Terminated? Yeah. Yeah. Very sad. Jambo la kwanza, okay, mimi naweza sema mamangu ni mtu ambaye she's very kind, very understanding, lakini for the first time hicho ni kitu ambacho kilimuumiza roho sana. Maanake kwa career yangu nimekuwa ni mtu ambaye I always show up for the job. I do 110%. Mtu akinipatia kazi naichukulia very serious. Lakini kwa sababu maradhi ni kitu ambacho hujitakii mwenyewe, kina happen, yeah? So kwa vile ni kitu ambacho sikuwa nimejitakia na ika happen hivyo, it was unfortunate, lakini naelewa pia wao ni watu ambao wako kwenye biashara. Kwa hivyo wakiwa na employee ambaye labda wanaona atakuwa ni liability au atakuwa almost every other time maybe yupo ni mgonjwa, so wanachukulia kwamba ni kitu ambacho hawezi wakafanya, unaona. Na pia kuna, of course, ukifanya kazi katika media, mimi naweza sema advice kwa yoyote ambaye anataka kuingia katika hii industry, ni vizuri uwe utatumia kipaji chako kupata kazi, lakini uwe na biashara zako na mambo yako mengine pia unafanya, kwa sababu it's an industry ambayo it's very good, it's very glamorous, you can actually get book jobs na ufanye, lakini at the same time lazima uwe pia na kitu ambacho you are very passionate about. Kwangu mimi niko passionate about health and wellness, na ndio kwa maana nikafungua WellnessKE. Na hiyo sasa naweza sema ni biashara yangu. Kwa hivyo siku some days of the week nipo set na shoot vitu vingine, alafu hizi siku zingine na balance biashara yangu.
Kuna wakati nilikuwa nimekutafuta.
Naam.
I think that was 2018.
Yes.
Wakati huko kwenye runinga.
Yeah.
I'm loving your energy. I'm loving your bubbliness.
Thank you so much.
For this segment, ukawa tunakumbuka tukiongea.
Thank you. Nakumbuka.
Then ukaja ukawa mgonjwa.
Naam.
Ukaenda kwenye, I remember you were going for surgery. Tell us what was going on then.
Surgery, yeah. At that time nilikuwa, okay, unajua nilikuwa na fibroids nikiwa 21 years old. Nilipatikana na fibroids, ambao fibroid kwa yule ambaye anasikiliza ni uvimbe kwenye kizazi, it's a growth ambayo inapatikana kwenye uterus. So kwangu mimi nilipatikana nayo, it was very tiny, haikuwa inanisumbua, lakini unfortunately yule daktari kwa kuwa haku Hakunipatia any form of treatment. Aliniambia kwa vile sikuwa na signs and symptoms, akaniambia endelea tu na maisha yako, utakuwa sawa. But unfortunately fibroids zikaendelea kuongezeka na zikaongezeka kwa idadi and also in size, yeah? So eventually nikawa nimesumbuka sana nazo, zikawa nyingi sana, alafu they used to get in between me and work. So kwa sababu ukiwa na fibroids, symptoms ambazo unapata ni kama uchungu sana, uvimbe kwanza kwenye uterus, alafu pia unapata very painful, ukiwa katika damu yako ya mwezi, it's very painful, painful period and also heavy menses. And also I used to have a lot of pain. I used to pass out from pain, so nilikuwa nikizimia kabisa, yeah.
Really?
So hata there's times where nimezimia mara nyingi nikiwa nyumbani, lakini the one time nikiwa town ndo nilizimia. That was when I realized like I really really have to do something about it. Hapo sasa ndo it prompted me to do the surgery.
Okay.
Yeah.
So ilikwenda vizuri surgery?
Yeah, surgery ikaenda vizuri. Alafu naweza sema yule daktari niliyepata alikuwa mzuri sana, ambapo wanawake wengi ambao wakija kunizungumzia kupitia WellnessKE huwa namrecommend sana, kwa kuwa nilimwona ni daktari, other than just being a doctor, pia ni mtu ambaye alikuwa mkarimu sana. He actually went into the surgery na daktari mwenzake, walikuja wawili ndio ili waweze kunifanya upasuaji vizuri so that they leave everything in a good state.
Kwa hivyo sasa you don't get those pains anymore?
I don't get the pains anymore. Alafu pia after hapo ikabidi nianze nibadilishe lifestyle yangu, so nikawa nafanya zaidi mazoezi, kula healthy, pia kupunguza stress, kwenda checkups all the time, kwa sababu ni vitu ambavyo wanawake lazima tufanye. Alafu of course ukielewa kwamba katika career hii ya media you have to show up, ujue kwamba kuna kazi fulani, kuna opportunities fulani. Kwa hivyo at that time sikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu kama nilivyoeleza nilipatikana na ugonjwa unajulikana kama deep vein thrombosis. Na hii thrombosis ya mguu, you cannot really walk, it's very dangerous.
Ya miguu.
So unabaki hospitali, nilikaa kama around 3 weeks, alafu after hapo you stay bedridden for a very long time. So kwa sababu ya hivyo you cannot really do much. Na hapo sasa ndo nikapata hiyo idea ya kuingilia voicing, kwa sababu niligundua like, I'm not going to be moving around that much. So nikaingilia na voice acting na nikaona it's a lot easier for me.
Okay.
Kwa sababu naweza toka upande moja niende kwa studio na record kitu, narudi nyumbani, I rest. Yeah.
Yeah, because nilikuwa nashangaa mbona, after you left that station ambayo nilikuwa naizungumzia, ilikuwa K24, mbona sikukuona sana So nataka tukirudi tuongee kuhusiana na, unajua there's one thing kuwa mgonjwa and there's another thing kuwa lazima maisha isonge.
Tena, yeah. Iendelee.
So feeling yako emotionally ilikuwaje?
Yeah.
Ulianzisha vipi hiyo WellnessKE, what, na inafanya vitu kama gani?
Yeah.
Unawasaidia vipi wanawake wenzako? Fatma Mohammed.
Naam.
Now nilikuwa nakueleza hapo nao before, wakati ugonjwa umekuja, especially huo wa miguu, we ni mtu ambao saizi umezoea to be out and about, mara unaambiwa sasa huwezi kutoka, mara sasa ugonjwa, mara were you bedridden?
Yeah. Kabisa. Yeah, I was actually bedridden for a very long time. Alafu pia kabla hata ya kuwa bedridden nyumbani, hospitali normally ukipatikana na blood clot hospitali unakaa kwa muda. So mi nilikaa kama about 3 weeks. Alafu normally huwa unawekwa kwenye blood thinners ndio damu yako ipate kuwa nyepesi.
Hiyo ni dawa?
Ni dawa wanakudunga, wanakuwekea, unakaa kwa muda. Alafu baada ya hapo sasa ukirudi nyumbani, normally you're bedridden.
Okay.
Hautatembea, sikuweza hata kufika kwa mlango wangu. Yeah, hata kuvaa viatu, I got somewhere where nilimiss hata just to put on shoes.
Wow.
Alafu nakumbuka pia ile siku ambayo nikitoka hospitali nikiwa narudi nyumbani, kulikuwa na traffic nikiwa ndani ya gari, nilikuwa nimelala hivi kwenye gari, but nilikuwa nimekaa muda mrefu sana hospitali mpaka nikawa nimemiss hiyo feeling ya kukaa kwa traffic kwa sababu nimekaa muda hospitali. So emotionally it's something very draining. Alafu pia kama vile nilivyokuwa nimeeleza, ni maradhi ambayo survival rate yake inakuwa very low. So nilijichukulia kama mtu ambaye nimenusurika sana. God really saved me. And at the same time pia kwa sababu ya hivyo nikaamua kwamba when I get well lazima nieleze wanawake kuhusu all these issues ndo wapate kujikinga.
Yeah. Wait a minute. So kwa sababu hii fibroids nilikuwa imeleta mpaka hii ya miguu.
Blood clot, yeah, kwa sababu unajua fibroid yenyewe inasababishwa na aina ya hormone inajulikana kama estrogen.
Oh.
Ikiwa nyingi sana kwenye mwili, inafanya ni kama damu yako inakuwa nzito, so it becomes sluggish na ina form clots.
Oh.
So unapata kwa wanawake pia, mtu Akiwa kwenye ile damu yake ya mwezi, kama estrogen yake iko nyingi, pia unapata anakuwa na clots kwenye ile period yake. So other than that, unapata clot inakuja kwa mguu, kwa wengine inakuja kwa lungs, ambayo of course ikiwa kwenye lung, normally survival rate is also very very low. So ni muhimu sana wanawake wajue kuhusu hormonal levels zao. So kama we ni mwanamke, uwe ukifanya check up, inajulikana kama hormone balance test.
Okay.
Ukienda kufanya hormone test, ukienda hospitali unaulizia test hiyo, wataangalia level zako za estrogen, hormone kama progesterone, vitu kama hivyo, na wakiangalia watajua kama level ziko juu sana, utafanya mambo mawili matatu just to try and balance them naturally. Haya mambo na diet, mambo na exercise, mambo na kupunguza vitu fried food, sugary foods na nini, unakula mboga zaidi, unajiangalia mwili wako ndio ili pia uepuke any other complications.
Okay. Nilikuwa nakuuliza hapo, watu wako kusema umerogwa hapo.
Na wengi wengi, manake sote, I mean, sote tumetoka Mombasa, so tunaelewa, especially Mombasa, watu wengi sana walisema because kwa sababu nimekuwa kwa media kwa muda mrefu, kuna watu walikuwa wananiambia, "Ah, wewe ushakwenda, ushaonekana huko, usharogwa, oh, sijui nini imehappen."
Walibeba image wa kupeleka kwa kuroga.
Yes, lakini unajua kitu ambacho naamini sana ni kwamba nothing happens bila Mungu kutaka, sio?
Yeah.
Kwa sababu ya hivyo nikajiambia there was a reason why Mungu alifanya kitu kama kile kihappen kwangu mimi, kwa sababu alitaka kunitumia mimi kama chombo au as a vessel ndio niweze kufunza wanawake wengine, and which is why I started WellnessKE, kwa sababu kuna wanawake wengi sana hivi sasa ambao walikuwa na fibroids, sasa fibroids zao zimeshrink through zile vitu ambao tunawapatia.
Yeah. Unafanya nini kwa hiyo WellnessKE?
Kwenye WellnessKE tuna jambo la kwanza, tunapatiana information kuhusu hormone health na how wanawake wanaweza ku naturally, yani wanaweza ku support reproductive health yao.
Okay.
Halafu jambo la pili pia tuna products, tuna green tea, tuna turmeric tea, vitu kama hivyo tunawapatia clients wetu ndio ili wapate kutumia. Ni vitu natural, unaweza kunywa, ni kama herbal teas na zinasaidia. Kwa hivyo unapata wanawake ambao labda walikuwa na painful period, heavy period, nini, fibroids, cysts, endometriosis, unapata wanapata nafuu kwa sababu ni vitu natural ambao vinapatikana na wanaweza kuvitumia ili waweze kubalance zile hormones zao.
Okay.
Na wanawake wengi hawajaelewa zaidi kuhusu jinsi wanavyoweza kufanya mambo kama haya naturally kabla ya kufanya mambo mengine, kwa sababu lazima usupport.
Yeah.
Hata kama umekwenda ukafanyiwa operation ukatolewa zile fibroid, lazima pia uweze kuishi maisha ambayo yatakuwa healthy enough ndo usirudi kwenye ile situation tena, sio?
Okay.
Kwa hiyo
Endometriosis is different from fibroids.
it is. Endometriosis is excess tissue growing hapo kwenye kizazi cha mwanamke, lakini fibroid is a growth, it's a tumor, yeah, growing kwa uterus ya mwanamke.
Okay.
But at the same time zote zinasababishwa na hormone estrogen.
Okay.
Ikiwa nyingi unapata excess tissue kwenye endometriosis, ikiwa nyingi unapata excess growth ambayo ndo fibroids.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu ujue level yako ya hormone ya estrogen.
Klemo, leo maswali kidogo.
Mi nasikiza. Nasikiza. Nasikiza.
Mpenzi msikilizaji, mpenzi msikilizaji.
Nasikiza.
Na unatamani kwa kuingililia unakosa.
Alafu tu sawa.
Ameniuliza kwa nini wanawake peke yake, kwa nini unaangazia wanawake? Of course pia kuna wanaume ambao tunawa advise, wengi ambao wametaka support ya kujua vile watakavyoweza kufanya. Kama kwanza ile time ya COVID, kuna wengi ambao walikuwa na reach out kwa WellnessKE, kuna ambao tumewasaidia kuquit kama smoking, kunywa pombe na nini, vitu kama hivyo, na wameweza kuanza mambo na mazoezi, wanakula lishe bora au balanced diet.
Bas, vitu kama hivyo kabisa.
Kwa hiyo si ati ni wanawake peke yake, ni vile tu.
Klemo sasa ana swali.
Ehe, sasa niulize swali.
Iko tu sawa.
Klemo una swali? DJ, Klemo anaweza kosa swali hapo kwa hiyo area.
Yupo sawa na afya.
Hiyo area.
Yes.
Hakuna chochote unataka kuacha hapo.
Hakuna kenye natumia hapo. Hakuna kenye natumia hapo.
Yuko sawa kabisa.
Vitu unavyotumia havijatajwa bado.
Havijatajwa hapo, so.
Ama hujaona kinachokudhuru.
Yes.
Unajua lazima uone madhara.
Maendeleo niache na maneno.
Kinamfaa. Vyote vinamfaa.
Niache na maneno.
Sawa. Nataka naweza kukufikia kwa mitandao ya kijamii.
Yes, kwenye WellnessKE, ukienda kwenye Facebook utatupata kwenye WellnessKE, kwenye Instagram well_nestke, alafu kwenye Twitter @KEWellness.
All right. Thank you so much for finding time.
Thank you so much.
Shukran kwa kuja.
So soon enough tutakuona kwenye kipindi gani?
Ehe, tutakuwa kwenye, okay, vipindi viko kadhaa. Kile ambacho Tumeshaanza kushoot. Okay, kwenye NTV ni Pieces of Us, alafu soon enough itakuwa kwenye Kina. Najua ni kipindi ambacho kina mashabiki wengi na maactors huko, they are really really good, so I'm really happy and excited. Hopefully kila kitu kitakwenda sawa.
All right. We cannot wait to watch you again.
Yes. Thank you. And I have to mention, Mwende, you've always been very supportive and very kind.
Oh, thank you.
Mwende is a very, very nice person. Ni watu wachache sana kwenye hii industry wapo hivyo. Mungu azidi kukubariki.
Asante dada. Amen. Asante sana. All right.